Hello, karibu sana mpenzi mtazamaji wangu katika channel hii ya YouTube, na kama ndo mara kwanza kuingia, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Weka pia comment yako hapo chini iweze kutusaidia kuboresha video hizi pamoja na mada mbalimbali zinazotolewa katika channel hii. Karibu sana. Na leo mtazamaji wangu nitashare na wewe mada inayohusiana na namna gani unaweza kuboresha kazi zako kwa kutumia kile kinachojulikana kama emotional intelligence. Namna gani utaboresha kazi zako za kiofisi kwa kutumia kile kinachojulikana kama emotional intelligence. Uwe mazingira ya binafsi, kazi zako za kibinafsi, kwenye kampuni, kwenye taasisi, lakini pia uwe serikalini. As long as ni mfanyakazi, hii itakusaidia sana. Na si tu mfanyakazi wa kawaida, hata pia viongozi itawasaidia. Sasa kwa nini tunajifunza mada hii? Nini umuhimu wa hii emotional intelligence mahala pa kazi? Moja ya umuhimu ni kwamba inakuwezesha kuweza kufahamu na kuishi katika zile dynamics mbalimbali ama complexities ambazo zipo katika taasisi mbalimbali. Kitendo cha kujua hii emotional intelligence ni kwamba kinakurahisishia ama kinakuwezesha kujua, lakini pia kuishi katika mazingira ambayo ya tofauti tofauti. Kuna zile dynamics nyingi katika organizations, katika taasisi, katika kampuni, makampuni mbalimbali, maeneo ya maofisini. Kwa hiyo ukijua hii, maana itakusaidia kuweza kuishi katika mazingira hayo ya kitaasisi. Lakini faida nyingine ni kwamba inakuwezesha pia kuweza kuwamotisha wengine, kwa sababu ukijua hii, kwa sababu emotional intelligence ni issue ya kisaikolojia. Kwa kuweza kuijua hii, maana yake ni kwamba itakusaidia kuweza kuwa motivate wengine, kuweza, kwa sababu wewe utakuwa self motivated. Kwa hiyo kwa self motivated maana yake ni rahisi pia kuweza kuwa motivate wengine. Lakini hii pia emotional intelligence inafanya afya yako ya mwili na akili kuweza kuwa bora kabisa, kwa sababu utaweza kujicontrol, utaweza kuwa control wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kufanya ile afya yako ya mwili na akili iwe barabara, iwe imara. Hizo ni baadhi ya sababu ama umuhimu wa kwa nini wewe kama mfanyakazi lazima ufahamu intelligence, hii emotional intelligence mahala popote pa kazi ulipo. Lakini idea hii ni ya muda mrefu. Kuna huyu bwana anajulikana kama Daniel Goleman mwaka 1995 ndo alizungumzia sana hii issue ya emotional intelligence. Huyu jamaa anajulikana kama father of emotional intelligence. Kwa amezungumza mambo matano muhimu ambayo unapaswa kuwa nayo ama sifa ambazo unapaswa kuwa nazo ama mambo unapaswa kuyafanya ili uweze kuwa na hii emotional intelligence mahali popote pa kazi. Kwa ametaja vitu vitano. Sasa jambo la kwanza anatuambia kwamba lazima uwe na kitu kinachoitwa kama self awareness. Sasa self awareness ni kama vile ufahamu binafsi hivi, kuweza kujifahamu wewe mwenyewe, kuweza kujua zile hisia zako, mawazo yako na kwa nini yanakuwa hivyo. Sasa kuweza kujifahamu kwamba bwana, kuna wakati labda nakuwa na hisia hizi ama hisia zangu ziko za aina hii, mawazo yangu yako aina hii. Kuweza kufahamu maana ni kwamba itakusaidia kuweza kuishi pengine na watu wengine, na tafiti zinaonyesha kwamba kwa mfano watu ambao wana uwezo mdogo wa ile self awareness, hasa viongozi na hata watu wa kawaida pia wana uwezo mdogo wa kufanya maamuzi ama wanafanya maamuzi sio kwa sababu tu wana self awareness inakuwa ni ndogo hivi. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na ile self awareness, jifahamu, jifahamu wewe binafsi, jifahamu mawazo yako, fahamu fikra zako, fahamu madhaifu yako, fahamu strength zako, nguvu zako ziko wapi. Kwa hiyo kuweza kufahamu haya yote na itakusaidia kuweza kuishi vizuri katika taasisi ama organization yote ambayo unaitumikia. Jambo la pili, mtazamaji wangu, ni kile kinachojulikana kama self regulations. Sasa ukiwa na hii self regulations, maana yake ni kwamba utaweza kumanage zile hisia zako, utaweza kuzicontrol zile hisia zako, lakini na tabia zako pia, kwamba zifahamu hisia zako, zifahamu tabia zako, kwa nini zinakuwa hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukifahamu hivi vitu, maanake itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kurespond positively kwa kile kitu ambacho chochote unachokutana nacho, kitu ambacho labda kinakufanya uwe na hali ngumu hivi, unakutana na zile difficulties mahala pa kazi. Maana ni kwamba ukiwa na self regulations itakusaidia kuweza kupambana na hizi hali. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo anatuambia Bwana Daniel Goleman. Lakini jambo la tatu anatufundisha kile kinachojulikana kama empathy. Hali ya empathy ni kama vile kupata huzuni hivi ya watu wengine, unakuwa empathy hivi, kwamba ni kama vile unavaa uhusika, na hii hasa ni kwa viongozi.
Japo si viongozi peke yao, hata watu wengine, kwamba lazima ifikie mahali uwe na ile empathy, kwamba uwe na ule uwezo wa kufahamu hisia na hali ambazo wanapitia watu wengine. Kama nilivyosema kwamba unavaa ule uhusika, kwamba hivi ningekuwa mimi ingekuwaje, hali ambayo anapita fulani ingelikuwa ni mimi nanipitia, ningekuwa katika hali ya namna gani? Kwa hiyo ndio empathy. Kwa hiyo kuwa na empathy. Tafiti moja iliyofanywa na hao jamaa wanajulikana kama DDI inaonyesha kuwa huko Marekani, inaonyesha kuwa kuna viongozi ambao wana empathy kwa watu wao, lakini kwamba wana uwezo zaidi kwa asilimia 40 zaidi ya viongozi wengine ya kuweza kufanikiwa katika kuwa kochi watu wao wa chini, katika kupanga mipango mizuri kabisa, kuwa na plani nzuri, lakini pia kutoa maamuzi yenye hekima, maamuzi yenye busara na maamuzi yenye maslahi kwa taasisi zao ama kwa organization ambazo wanazitumikia kwenye makampuni yao na mazingira ya kazi. Kwa hiyo kiongozi anapaswa sana kuwa na hii empathy, wasikilize. Na moja ya njia ya kuwa na empathy manake tumia muda mwingi wa kutosha kuweza kuwasikiliza watu wako wa chini. Wape muda wa kutosha wanapozungumza, wasikilize, jua shida zao, jua matatizo yao, jua wanataka nini kutoka kwako, wanataka nini kutoka katika taasisi yako. Kwa hiyo ukiwa empathy, manake itakusaidia kuweza kuinua taasisi yako, kuweza kuinua uongozi wako, kuweza kuinua hiyo kampuni unayotumikia. Lakini hata kwa mfanyakazi wa kawaida itakufanya pia uweze kuishi vizuri mazingira ya kazi na kuweza kuishi na wenzako pamoja na mabosi wako pia. Jambo la nne ambalo anazungumzia huyu bwana Goleman ni kuhusiana na motisha, kwamba ifikie mahali wewe kama mfanyakazi uwe na motisha binafsi, uwe na self motivation mahala pa kazi. Sasa kuwa na hii na kwake yeye maanake ni kwamba ile self motivation ni very important na ni muhimu kuliko hata ile motisha ya kifedha labda ama zawadi na vitu kama hivyo. Kwamba ukiwa na hii self motivation manake unakuwa una ari na uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa sababu vitu kama hivi fedha zinaweza zikaisha, unaweza ukapewa hela ukatumia fedha ile lakini ikaisha, ukapewa zawadi ukakaa nayo lakini mwisho wa siku labda ikaisha ikapotea, vitu kama hivyo. Lakini ukiwa na motivation binafsi maanake ni kwamba inakuwa una ari na nguvu mpya ya kuweza kufanya kazi, unakuwa na ari kubwa kabisa. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, na ukiwa na wewe ukiwa na self motivation maanake ni rahisi pia kuweza kuwahamasisha, kuweza kumotivate pia na kuwamotisha watu wengine, kwa sababu tu wewe una furaha, una motisha binafsi ya kufanya kazi ama ya kusongesha mbele kampuni yako ama taasisi yako ama mahali popote pa kazi ulipo. Jambo la mwisho analozungumzia Bwana Goleman ni kuhusiana na social skills, kwamba wewe kama mfanyakazi popote pale ulipo, wewe kama kiongozi, maana lazima ifikie mahali uwe na skills, uwe na ujuzi wa jamii ambayo inakuzunguka, jamii ambayo unaifanyia kazi. Wafahamu. Kitendo cha kuwafahamu maanake utaweza kuishi nao, utaweza kuoperate nao, utaweza kwa maana ya kushirikiana nao, utaweza kufanya nao kazi pamoja, utaweza pia kujua, kwa sababu unajua hali zao, maanake utaweza pia kushirikiana nao kwa namna yote ile, utaweza kuwajali, utaweza kusongesha mbele taasisi yako, kwa sababu itafikia mahali watakukubali wakiona una hawa watu wako, wakiona kwamba unawajua vizuri, maanake itawasaidia hata wao watajiamini, watakuamini, na mwisho wa siku taasisi itaweza kusonga mbele. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapa. Kama nilivyosema awali, tafadhali sana usisahau kusubscribe, like na kushare. Endelea pia kutufuatilia katika mada mbalimbali tunazoendelea kuzitoa katika channel hii. Karibu sana.